Wote tunakumbuka vizuri kwamba kuanzia tarehe 11 mwezi wa 5 serikali ya Zambia kupitia mpaka wa TUNDUMA, kwa maana ya Nakonde TUNDUMA boda, walikuwa wamesimamisha shughuli zao kwa muda ambao haujulikani, lakini ilipofika tarehe 17 mwezi wa 5 madereva mbalimbali wanaohusika na usafirishaji wa mizigo kuelekea nchi za huko kusini mwa Afrika wali raise complaints zao. Aidha, moja kati ya matatizo ambayo walikuja kusema kwamba yanahitaji kupatiwa ufumbuzi kwa kupitia serikali, na kwa upande wa pili walisema kwamba moja, walikuwa wananyanyaswa barabarani na maaskari hasa wakivuka upande wa pili. Lakini pili, walisema kwamba wakati pale wanapofanyiwa check up au vipimo kuchukuliwa pale kwenye boda, walihitaji kuwekwa mwakilishi wa afya kutoka kwetu Tanzania. Lakini vile vile walisema kwamba ikiwezekana tuwaombee upande wa Zambia wawe na wawape wasindikizaji, kwa maana ya escort ya magari yao, kwa sababu walisema kwamba wanapokuwa wanakwenda kule Zambia, ikifika njiani hata wananchi tu wa kawaida walikuwa wanawafanyia vurugu na vitu kama vile. Kwa hiyo tulikutana na viongozi wakubwa wa upande wa Zambia, kwa maana ya level ya wilaya na level ya mkoa wa upande wa pili, na tukakubaliana kwamba, na walikubali kwamba haya matatizo ni genuine, na tukakubaliana yafuatayo. Kwanza, kutakuwa kuna mwakilishi wetu ambaye ni daktari katika swala la kuchukua vipimo hapa mpakani kwetu. Kwa hiyo pale madereva wetu wanapokuwa wanafanyiwa uchunguzi au kuchukuliwa sample, lazima na kiongozi wa afya wa kwetu awepo. Lakini la pili, tukakubaliana kwamba magari yote yanayokuwa yanatoka sasa yameshafanya clearance, yameshafanya taratibu zote za kiforodha zimetimia, wataondoka kwa konvoi, na kutakuwa kuna magari matatu ya polisi, mbele moja, katikati moja na nyuma moja, la watu wa Zambia, ambao watahakikisha kwamba kwanza kunakuwa kuna uharaka wa kwenda kule, kwa maana ya kwamba wanakwenda wakiwa wameongozana. Hilo kwa hiyo tukawa kama walivyoomba madereva tumelifikisha kule na limekubalika na linasimamiwa na madereva waliokwenda, wakirudi watatupa ushahidi. Lakini tukakubaliana vile vile kwamba sasa kwa sababu wanakuwa escorted na askari, tunaamini kwamba sasa kutakuwa hakuna kunyanyasika kwa madereva wetu kupitia maaskari. Maanake tulikuwa vile vile na kamanda wa polisi wa mkoa wao wa kule, na akatuambia kwamba hilo atalifuatilia na atachukua hatua kali kwa wale maaskari ambao watakwenda tofauti. Kwa hiyo malalamiko yote madereva niliyashughulikia na yalipata majibu mazuri. Kwa hiyo sasa hivi tunaendelea na mpaka unaendelea kufanya kazi, na hakuna mpaka sasa hivi sijapokea malalamiko mengine ambayo yanaonekana kuwa tatizo kwa usafirishaji wa mizigo yetu kutoka Tanzania kuingia upande wa Zambia.
Naitwa Mohamed Sharifu, ni dereva wa traki. Mpaka sasa nadiriki kusema madereva wa Tanzania tuko katika kitengo cha piece work, yaani ni madereva ambao mikataba yetu ya ajira haijulikani, allowance zetu za safari yani mileage hazifahamiki. Kila tajiri anatoa anavyotaka, mwingine anatoa safari ndefu 300,000, mwingine safari ndefu anatoa allowance 500,000. Kwa ujumla wake zinakuwa hazikizi mahitaji ya nchi tunazokwenda. Lakini la tatu, hali bora ya wafanyakazi. Kwa kuwa imekuwa piece work, mwajiri anaweza kukupokonya gari mahara popote pale. Hakuna round table kusema mtakaa na HR, mtazungumza kama kuna mistake 1 2 3, mtapeana zile placement, bwana tuiane radhi, tusameheane, tutarekebishana 1 2 3. Masuala kama haya yamekuwa hayapo. Hii nayo pia ni changamoto kubwa sana upande wetu. Madereva wanapata stress katika kazi zao, madereva wanapata stroke katika mili yao, madereva wanapata mpaka ugonjwa wa wazimu, kichaa. Nakumbuka tu Mr. President Mheshimiwa John Pombe Magufuli Kwa kuwa ni mwelevu na ni msikivu, kilio chetu toka mwaka 2015 tulikizungumza mbele yake, na alhamdulillah Mr. President hakuwa mchoyo katika kulizungumza hilo katika kampeni zake. Alisema masuala ya madereva, haki za madereva, mikataba ya ajira ya madereva, naahidi kwamba ninaishughulikia, watapata hali bora na nitatengeneza hali bora kwa wafanyakazi katika tasnia ya madereva.
Haki za madereva hazidhulumiwi. Tutahakikisha wanakuwa na mikataba yao ya kazi na ajira zao. Lazima wapate mikataba ya ajira madereva, ili wawe na haki ya kufanya kazi zao vizuri. Na ndiyo maana wanapokosa mikataba yao ya ajira, saa nyingine wanakata tamaa. Hata akiwa anaendesha inabidi aweke kiroba ili kusudi apunguze mawazo, kwa sababu hawapati mishahara mikubwa na huku wamebeba mali za nyingi. Hili tutalisimamia.
Katika hali ya kumkumbusha tu mheshimiwa, ni vyema pia vile vile, kwa sababu mzee wetu ni msikivu na ni mwadilifu, na hii tasnia ya udereva ni ya watu wanyonge sana. Yaani ni tasnia ambayo ya watoto wa wakulima, watoto wa wafugaji. Tunaamini kwa kumkumbusha huku huenda ameghafilika, kwa sababu naye ana majukumu mengi ya nchi yetu, basi huenda akatupa sapoti ili kilio chetu kikapata ufumbuzi. Tunaamini kwamba yeye ndio final say, ndio mtu wa mwisho Mr. President.
Abubakari Hussein Msangi ni mwenyekiti wa chama cha madereva Nyanda za Juu Kusini. Tangu mgomo wa tarehe 17 uliokuwa umetangazwa na madereva, kinachoendelea ni kwamba tuliweza kuendelea na vikao kuhusiana na serikali ya Zambia pamoja na serikali yetu kuhusiana na kadhia ile ambayo iko kule ng'ambo, ambayo ndio hasa chanzo cha mgomo. Na hivi tunavyozungumza, gari zimeruhusiwa kuvuka, madereva walirelease ule mgomo na gari zinaendelea kuvuka, lakini bado changamoto ni nyingi kule Zambia. Changamoto kubwa kwanza tunasema ni COVID-19. Kuna tatizo hili upande wa Zambia, hasa upande wa Nakonde, mpaka hivi tunavyozungumza wako lockdown. Kwa hiyo madereva wetu wanavyokuwa kule hakuna huduma ya aina yoyote. Wanaondoshwa zaidi ya kilomita 5 ndiko wanaanzia escort kule kwa ajili ya kwenda Zambia. Kwa hivyo kwa mji huu wa Nakonde sasa hakuna huduma yoyote ambayo wanaweza kupata. Lakini pia gari ambayo yameanza kuvuka au yameweza kuvuka, sina idadi kamili, lakini ni magari mengi yanazidi 1000. Na hivi tunavyozungumza foleni ilikuwa imekuja karibu kilomita 3 kutoka TUNDUMA. Tasnia hii ya madereva ni idara muhimu ambayo inapaswa kuangaliwa, kwa sababu kuna wakati mgumu sasa kulingana na hii COVID-19, ambapo sasa tuliiomba serikali ya pamoja na wamiliki kuhakikisha kwamba madereva wetu wanapewa special allowance kulingana na hali ngumu ambayo inawakabili, ikiwa kwamba sehemu wanazokwenda hoteli zimefungwa na hawaruhusiwi kupaki kwenye miji. Kwa hiyo madereva hawa wanatakiwa wakitoka huku wao wamebeba vyakula vya kutosha, maji pamoja na madawa.
Naitwa Emmanuel Joseph Ntibani. Mimi ni dereva wa malori kwa muda mrefu mpaka unavyoniona kwa umri wangu huu, ndio kazi yangu miaka yote. Changamoto ambayo naweza nikaiongelea kwa hapa, kwa mfano ya sasa hivi ni hii ya COVID-19, ugonjwa ambao umejitokeza sasa hivi. Ugonjwa umesababisha sisi madereva wa Tanzania kupata manyanyaso. Tumekuwa na manyanyaso makubwa sana, hasa tunapoingia nchi ya Zambia. Kwa hiyo tulikuwa tunalia, tumelilia, tumepiga kelele, juzi tumepiga kelele serikalini, akaja mkuu wa wilaya, tumeongea naye, lakini hili zoezi bado linaendelea na tunaona wenzetu bado wanazidi kuturushia klipu. Hali ni mbaya, hali ni mbaya huku, hakuna kusimama. Land Cruiser na lori, Land Cruiser na escort lori, lori na Land Cruiser mwendo wake ni tofauti kabisa. Kwa hiyo watu wale wamekesha usiku na mchana, jinsi wanavyotupa ripoti. Kwa hiyo tunaona hii hali bado ni tata, bado ni ngumu.
Japokuwa sisi tukisimama watu wanasema kuna, tumefikia mahali sasa ukiongea kama hivi naongea hapa natishiwa na baadhi ya wamiliki. Mimi ni mtu mdogo sana, mmiliki kama hata kama kuna jambo lolote anaweza akanifuata mahali popote, lakini kupaza sauti kama kupaza sauti kwa madereva wenzangu kwamba tunanyanyasika sisi wa Zambia wanaingia. Hata jana kama mmeona kuna magari yamepita ya Zambia yanaingia Tanzania, yanapakia mzigo yanarudi. Kwani sisi tunapata tabu namna hii? Sasa mimi ninachotaka kuieleza tu, kupaza sauti yangu na sauti hii isikike, isikike kwa Tanzania nzima, isikike kwa kiongozi wetu. Rais wetu anasema tuchape kazi. Sisi tumechapa kazi. Kuna TUNDUMA hii tuliyoko hapa, hata hivi naongea niko TUNDUMA. Sisi hatujagoma kupeleka mzigo. Sisi tunalia tusaidiwe na viongozi wetu, walau tunapokwenda kule twende tukiwa tunajua tunakwenda mahali ambapo pana usalama. Kwa hiyo hicho ndicho kilio chetu kikubwa, tunalilia usalama. Tunalilia usalama, japokuwa watu wengine wanaingiza maneno mengine ya ajabu ajabu kwamba sisi tunachonganisha, sisi tunaleta mgomo. Sasa unawezaje ukawa unatoka nyumbani? Hapa Tanzania ndio nyumbani, tunavuka boda, unatoka nyumbani unalazimishwa uvuke uende upande wa pili na mmiliki kule, uende kupambana na mateso, wakati mateso yapo na tunajua yapo, na kwenye clip tunazo ambazo wenzetu wako kule. Wenzetu wamewekwa lockdown. Mtu anawekwa lockdown kuanzia siku lockdown ki utaratibu tunavyojua sisi ni siku 14. Lakini kuna watu wako mpaka siku 20, siku 30 wako ndani, wako katikati hapo Zambia, na hakuna mtu anayejua hao watu wako pale. Lakini sasa sisi tunaomba, kilio chetu ni kimoja tu. Tutaendelea kupaza sauti, hatutachoka. Humo humo kwenye kupaza sauti, wasaliti wamo, hatutachoka. Maana kwenye kuililia haki kuna mengi yanatokea, mtu atapotea, lakini haki ile wengine watakuja kufaidika nayo. Tumeanza kulililia hili muda mrefu, sio leo wala jana. Jamani, Tanzania, wadereva wa Tanzania tunanyanyasika. Madereva wa Tanzania ndio sisi ambao malipo yetu yako chini sana. Dereva huyu wa Tanzania, kampuni iko ng'ambo ya nchi, iko kwa mfano, dereva anayefanya kazi Zambia, kampuni ile ile, malipo yake ni tofauti kabisa. Dereva wa Kitanzania anapewa dola 300, dereva wa Zambia anapewa dola 600 kuja Dar es Salaam. Angalia hiyo difference, tofauti hiyo ni kubwa sana. Kwa hiyo vitu kama hivi ndivyo tunavyojaribu kupaza sauti, walau tusaidiwe, tusaidiwe na vyombo vya habari, tusaidiwe na viongozi. Viongozi wanaposikia jambo kama hili, mimi nafikiri wasiwe wepesi wa kutoa majibu rahisi. Aje mtu ashuhudie hao watu wanalia, ni kweli wanalia. Tumeona wenzetu wanalalamika boda mbalimbali na wamesaidiwa, lakini sisi boda ya TUNDUMA mpaka dakika hii, mimi kwanza sijawahi kuona kitu kama hii kwamba watu wanapiga kelele wanalia, lakini hapo hapo inachukuliwa escort ya serikali tena ndio inawapeleka watu kwenye matatizo. Kwa mara ya kwanza mimi nimeona kwa umri wangu huu. Juzi nimeshangaa naona watu wanaeskotiwa na gari ya serikali kupelekwa nchi nyingine. Gari zile zimeendeshwa usiku kucha, mchana kutwa, usiku kucha, nonsense, hakuna kusimama. Hiyo ni moja kwa moja, anayesimama anaambiwa twende twende twende. Matokeo yake tumesikia nyingine zimewaka moto, mara hii imefanya hivi, kwa sababu kile ni chombo na chenyewe, hata kama akiongei unakipeleka kwa mwendo wa namna ile, ni vitu ambavyo havifai. Kwa hiyo mimi, ndugu zangu, vyombo vya habari, mimi na wenzangu na Watanzania wenzangu, kilio hiki tumelia tukiwa vijana mpaka sasa tunakwenda mwisho. Kama serikali kama inasikia kilio chetu na kilio hiki kisikilizwe, kama nimeona leo kwenye vyombo vya habari, nimesikia wenzetu walioko boda nyingine Holili, walioko hapo hii boda ya Tanga hapo, walioko Rusumo, watu wanafika wanasikiliza shida yao, na sisi kwa nini wasifike hapa? Hii boda nafikiri ni kubwa kuliko boda zote, hii ya TUNDUMA. Waje na hapa viongozi wasikilize kilio chetu sisi. Mimi nafikiri baada ya kuwa nimeongea haya yote, hivi vitisho Ukiongea kwa mfano hapa ninapaza sauti, kesho nikionekana pale juzi juzi pale kwenye mkutano tumetoka pale, watu wote tulioongea tumetishiwa. Lakini sasa unatishiwa kwa lipi? Hatujaongea kitu kibaya, hakuna aliyeongea maneno mabaya, hakuna aliyetaja kampuni ya mtu, ili isipokuwa tulikuwa tunalilia haki. Ndugu zangu, haki, sisi tunalilia haki. Sisi tunaomba, tunazidi kulia, lakini sisi hatujagoma, tuko TUNDUMA, sisi tunasikiliza. Mheshimiwa Rais anasema tuchape kazi. Tanzania hatuko kwenye lockdown. Sasa kwa sababu hatuko kwenye lockdown, watutengenezee njia ya kufanya hii kazi. Tusifanye kazi kwa uoga uoga, na tusifanye kazi kwa kuogopa kwamba nikisema namna hii matajiri watanikemea. Hapana, tufanye kazi kwa uhuru, tufanye kazi kwa kuchapa kazi kama rais anavyotaka. Hii mambo ya lockdown, sisi wa Tanzania tunaongozwa na Mungu. Sisi hatuogopi ugonjwa. Magonjwa yamekwisha pita, magonjwa ya kila aina. Mbona saizi hawaongelei ukimwi? Mbona hawaongelei malaria? Mbona hawaongelei akina mama wanakufa na wanajifungua? Sisi hatuogopi hilo, isipokuwa tutetewe. Narudia tena, narudi. Tutetewe. Tunavuka boda, wenzetu boda pale wanatunyanyasa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.